Tunakuja tena kwa mara nyingine bila kupoteza wakati. Ebana, ni wakati mzuri tena tunakuja na hii kitu ya maana, wanasema the remorse. Ebana, picha hii ni special kwa wakina dada ambao wanakutana na maisha magumu, alafu mambo yanakuwa tofauti kidogo. Ebana, tuangalie kitu kupitia kampuni za Jim Videos. Mimi naitwa Chris kama kawaida. Tuanze na introduction. Ilikuwa ni usiku katikati ya jiji la Lagos, Nigeria.
Na wow.
Oi, say.
It's 8 o'clock. Only one market I don sell. Today.
Yaani ilikuwa saa 2. Ah! Kuna watu wanaongea, hao ni machangudoa wanaojiuza mitaani.
Ah, wetin you do this one?
Nikwambie kitu.
What happened?
Nini kimetokea?
I don't know. Eh?
Sielewi.
I don't know this kind of belle pay wey they pay me since that last time where I go sell that snail. You know,
Yaani alivyonilipa kwa mara ya mwisho mimi hata sijaridhika.
that guy finish me.
Huyu jamaa amenimaliza.
Finish my workshop, I swear.
Amenimalizia duka langu.
Okay.
He.
No worry, very
Ana kitu.
Yeah.
I don't know gonna make this one dey laugh. I go slap you.
Calm down.
Yaani ingekuwa ni mimi ningemtwanga kofi. Ambia tulia. Haya ndio maisha na ndio biashara hiyo.
Anytime you see all these slim tall guys.
Ambia toka nimelala na wanaume wote.
Cause they are
Huyu sasa ni balaa. Yaani kitu chake kama muogo hivi.
No go lose guard your womb because of 5K o.
Unajua unaweza ukatoboa tumbo lako tu kwa sababu ya nela 5,000.
Ah, you don't do. Because I give you free advice and I don't collect money.
Mimi nikushauri bana, kabla hujachukua pesa hakikisha unafanya uchunguzi. Hao ni machangudoa wanajadili wakiwa katikati ya jiji la Lagos ikiwa ni nyakati za usiku. Lakini ghafla kuna mtu akawa amekuja hapa, ni moja kati ya wateja wao.
Where you dey go now?
Unaenda wapi sasa wewe?
Where you dey go? You don't go now.
Nakuuliza unaenda wapi? Hujui kama ni zamu yangu mimi kuchukua kichwa hapa?
Babe, no vex.
Ah, bana.
Eh.
Niachie bana, mimi niko vibaya. Leo sina chochote.
Yes.
Ah, we, zamu yangu. Huyo dada akasogea kwa sababu ilikuwa ni zamu yake. Anaenda kuongea na mshikaji. Mara ghafla wakati anaongea, polisi wakawa wamekuja. Hii ni biashara ambayo polisi walikuwa wanaipinga vibaya mno. Baada ya kutokea sikabidi waanze kukimbia. Wakakimbia ovyo ovyo. Na polisi walishuka wakaanza kuwafuatilia wale madada wanaojiuza katikati ya jiji la Lagos pale Nigeria. Msako ulikuwepo nyakati za usiku. Lakini moja kati ya mabinti ambao walikuwa wanafanya ile biashara, yeye alikuwa amevaa nguo yenye vimulimuli, yani nguo ambayo inameremeta inapokutana na mwanga. Ilikuwa ni kazi ngumu kuweza kuwakimbia polisi. Kila anapokatiza polisi wanadili naye, wanafuata ule mwanga ambao uko kwenye gauni. Akienda huku naye. Sasa katika kujificha, wakati polisi wanamsakua, utakumbuka mabinti wengi ambao wanafanya ile biashara wamekimbia. Amejificha hapa huyu dada. Lakini sasa amemkuta binti mwingine pale. Ili asipige kelele binti, ni binti mdogo mwenye umri mdogo ambaye ndio kwanza ameanza ile biashara. Na ameanza katika umri mdogo sana. Ni mtoto wa kike mwenye miaka 14 tu. Akazibwa mdomo ili asipige kelele. Sasa kumbe katika kumziba mdomo amemziba pia na pua. Ikawa ni tatizo. Baada ya tukio lile alimpeleka hospitalini.
Madam.
Madam.
Hello.
Hello.
Madam.
Madam. Vipi?
Doctor.
Doctor.
How is she?
Hali yake vipi?
I'm sorry.
Samahani.
There is nothing we could have done.
Tumeshindwa la kufanya. Tumejitahidi tunavyoweza.
Best.
Lakini Pole kwa kumpoteza mwanao.
I'm sorry for your loss.
Doctor alijua ni mtoto wake.
Being a mother, I know how it feels.
Kuwa mama, Najua ni jinsi gani unavyoumia.
To be strong.
Unatakiwa ujisimamie.
She She's not my daughter.
Hata sio binti yangu.
Okay.
Okay.
Then who is she to you?
Ni nani kwako?
She's my neighbor's child.
Ni mtoto jirani yangu.
She was trying to save her mother from
Alikuwa anajaribu kumwokoa mamake juu ya kipigo cha babake.
Save her mother from her drunk father. So
Make babake ni mlevi.
I mean, her drunk father was beating her mother, so she
Namaanisha babake alikuwa anampiga sana mamake, akawa ameingilia kati kumsaidia.
shoved her
Lakini kwa bahati mbaya akawa amemsukuma.
the wall. So
Hiyo ndo sababu kubwa.
I rushed her here trying to save her life.
Nikamleta haraka ili niweze kuokoa maisha yake.
That's
Amesema uongo. Maskini.
another life lost as a result of domestic violence.
Ina maana maisha yamepotea kwa sababu ya matatizo ya nyumbani, eh?
Wow.
Wow. Ilikuwa ni introduction mzee baba, tunaanza rasmi. E bana, kitu kinaitwa remorse. Hii ni sehemu ya kwanza. Huyu dada baada ya tukio hilo alikuwa nyumbani kwake. Usiku akiwa amelala, anaota anajiandaa kwenda kazini, yani kule ambako anajiuza. Remorse. Hii ni sehemu ya kwanza mzee baba. Sasa wakati anajipamba, anajiweka vizuri ili aingie sokoni ama aende katika kazi. Hii ni ndoto anaiota huyu dada mara baada ya lile tukio. Anashangaa alichokuwa anajipaka kimegeuka kuwa damu. Mungu wangu. Anauliza damu imetoka wapi? Anajiangalia mpaka kwenye kioo. Kudadadeki. Kila alichojipaka kimekuwa damu. Alipata wasiwasi mkubwa. Na utakumbuka amesema uongo kule hospitalini juu ya tukio ambalo limetokea. Mikono imetapakaa damu. Alishtuka usingizini. Ala. Sasa hii nini tena? Nini nimefanya mie jamani? Na ndoto inamaanisha nini? Ghafla simu inaita.
Hello, Uju.
Alo Uju.
Uju, I wasn't born on the streets. That's why you've not seen me on the streets.
Uju, leo mimi sijaja kitaa, ndio maana hujaniona.
Yes, I miss you guys too.
Ndio.
But I'll see you soon.
Nimewamisi pia. Lakini muda si mrefu nakuja.
Find the effort.
Ni malaya mwenzie ambaye alimpigia simu. Sasa
Yeah, I will.
nitakuja.
For your concern.
Yaani muda si mrefu tu hapa nikimaliza kukoga nitakuja. Kwa kuwa hufanya kazi usiku kucha, huwa wanalala mapema na kuamka mida ya saa 5 ambako ndiko wanaingia kazini. Ilikuwa ni muda mfupi kabla ya kuamka kuingia job mwanadada huyu.
It's just the feeling.
Kitendo hiki kilimpa mawazo sana. Hata alipoandaa chakula kwa ajili ya kula, bado alifikiria tukio ambalo amelisababisha. Amesababisha kifo cha mtu na bado amesema uongo. Alisikitika sana.
It's so extreme. I can't explain. It's so extreme. Know that I'm left with is this feeling of remorse.
Anawaza, anajiuliza, roho inamuuma kweli kweli.
I can't explain. So extreme, I can't explain. It's so extreme, I can't explain. It's so extreme. And all that I'm left with is this feeling of remorse.
We found this on her. On her.
Tumekuta kitu kwenye shingo lake. Akakumbuka kuna kitu alipewa na dokta.
I'm sorry.
Pole. Dokta alimpa pole kweli kweli. Basi Akachukua kile kidani ambacho kwa kina picha ya mamake na yule binti ambaye alikuwa amevaa shingoni. Amekabidhiwa hii, hiki ndicho wamemkuta nacho marehemu. Sasa baada ya kushika hii, anakumbuka na moyo unamuuma kweli kweli. Hata ile kazi ambayo amekuwa akiifanya kwake ikawa ngumu. Anajiuliza amemkosea nini Mungu? Ni kwa nini ameua wakati hakutarajia kufanya hivyo? Aise, binti alisikitika kweli kweli. Baada ya kumaliza maraya mwenzie kwa bahati mbaya, hakika hata hamu ya kurudi kazini haikuwepo tena. Nini ana plani kufanya? Alitamani kumjua mama yake na huyu binti, ikiwezekana basi kumwomba samahani. Ndipo aliamua kufanya kazi ya pekee, kuanza kumtafuta yule mama mitaani. Na kwa kuwa maraya wengi wanatoka katika familia maskini, aliamini huenda mama huyu anatoka katika maeneo walioko mafukara. Basi alianza kuzunguka katika mitaa, anaamini kabisa ni uswazi ama uswahilini, huenda akafanikiwa kumpata huyo mama. Alizunguka sana namna hiyo, anatembea anauliza kwa kutumia kile kidani ambacho kipo kwenye ile cheni ambayo ilitoka kwa marehemu. Alizunguka mita ile ya kimaskini binti huyo. Japokuwa si kweli kwamba kila aliye malaya anatoka katika familia maskini. Kuna wengine ni hulka tu ambazo wanakuwa nazo. Wengine wanatoka katika familia tajiri kabisa, lakini mara wanajikuta ni machangudoa. Wengine wanatoka katika sehemu ambazo labda pengine ni tajiri mwenyewe mwenye fedha nyingi, lakini anajikuta anafanya kazi kama ile. Anazunguka huyu binti, anajaribu kuuliza, labda huenda akamwona mama wa mtoto huyu. Licha ya kwamba yule mtoto amejiingiza katika biashara ya kujiuza mwili akiwa na umri wa miaka 14, alikuwa bado ni mtoto mdogo sana, hajafikia umri wa kufanya mambo ya kiutu uzima. Alizunguka siku hadi siku, hata kazi aliyokuwa akifanya ameiweka kando binti huyo. Shida yake kubwa ni kumpata mama wa mtoto wa kike ambaye alizunguka sana. Alitafuta kila namna ampate yule mama, angalau ajieleze na kumwambia nini ambacho kimetokea, ikiwezekana kumpa taarifa ni wapi mwili wa mtoto wake ulipo. Na toka ametoka hospitalini kule hakuwahi kurudi wala kuulizia habari za yule marehemu, aidha alichukuliwa ama mpaka leo amehifadhiwa mochwari, hajaiuliza. Na hiyo yote ni kwa sababu ya woga na hofu alionayo mtoto wa kike ambaye ameua kwa bahati mbaya. Remorse, sehemu ya kwanza hii ni moja kati ya picha ambazo nimeziweka katika application mpya kabisa ambayo inaitwa DJ Chriss. Kama unahitaji application hiyo, maki utapata picha nyingi mpya na bure kabisa bila malipo. Wewe niandikie ama nitumie namba yako ya simu ambayo iko kwenye WhatsApp ili nikutumie application hiyo, kisha install tu. Wewe ni kufungua na kuangalia mamovie mapya mapya. Sio za Nigeria tu, yani picha zote.
Namba zangu za WhatsApp ni hizo hapo 0743943675. Hatimaye akiwa amechoka kweli kweli bila mafanikio, aliingia katika hiyo hoteli akawa amejinamia hapa. Ghafla kuna mhudumu alimkuta hapa.
Do you people have
Huyu mhudumu alimwangalia, nikuhudumie nini?
Wait.
Alivyomcheki,
I'm sorry, it was a mistake.
samahani.
The game is a very difficult one. I've been trying to get to that level myself.
Ambia tu usijali. Mimi mwenyewe ninafahamu kwamba watu wana mawazo kiasi gani.
I don't even know how I passed it.
Ambia hata sielewi nimefika fikaje hapa. Ambia ina shida.
Rice, white rice, fried rice.
Hapa kuna ubwabwa wa maji, kuna ubwabwa wa kukaanga ndio unapatikana hapa. Sasa huyu aliyemwalika hapa, huyu binti akamfananisha na yule kwenye ile cheni. Wakati wa kulipa kalipa hela nyingi.
Ma, your bill is 1,100 naira.
Mama,
This is
bili yako ni shilingi 100, 100 naira. Yani naira 100. Ambia keep change.
Thank you so much, ma.
Asante sana mama, nashukuru.
Bless you.
Mungu akubariki.
It's nothing.
Haina shida. Basi anaendelea kumtizama tu kwa nguvu.
Yes, I'm just really tired. Thank you.
Unaonekana una mawazo eh? Ambia nimechoka sana. Huyu binti ni binti wa Kinyarwanda, binti ambaye amekimbilia Nigeria kwa matatizo ya kivita. Ikabidi airudie ile picha ambayo iko kwenye cheni. Akimwangalia na huyu binti wanafanana kweli kweli. Akajua hakika ndo huyu. Lakini sasa namna ya kuanza kuongea naye, maana yupo kazini, atafanya nini? Kesho yake tena alikuja kwenye hiyo hoteli ambapo amemwona huyo mama anafanya kazi. Na mama alimhudumia tena kwa mara ya pili. Kuna wahudumu wengi, lakini yeye aliomba kuhudumiwa na huyo. Karibu.
Hi.
Asante. Na kama kawaida akachukua fedha tena kulipa. Tena hajatumia. Akampa nyingi. Hey, asante mama.
Thank you, ma. Thank you so much.
Asante sana.
You don't have to call me ma.
Usiniite mama. Kwa nini?
My name is Mercy.
Mimi naitwa Mercy. Oh.
Thank you. Thank you.
Asante.
Thank what's your name?
Jina lako wewe?
Chioma.
Choma.
Chioma Okoro.
Chioma Okoro.
Thank you, ma.
Asante mama.
Thank you, Mercy.
Asante Mercy.
Your shirt.
Hai. Shati yako haijakaa vizuri. Umekosea kufunga vifungo. Huyu mama anaonekana na mawazo kwelikweli, mpaka kufunga vifungo vya shati imekuwa shida. Basi alifurahi kumpata mteja ambaye ni rafiki wa kumpa mitipu ya nguvu. Lakini kumbe huyu ameshagundua kwamba huyu ndiye mama anayemtafuta. Lakini namna ya kuongea naye, hana shida na chakula, shida yake ni huyu mama. Hatimaye ikawa ni siku nyingine tena. Alikuja ikiwa ni mara ya tatu mara baada ya kuonana naye. Leo amekuja amejipanga namna kuongea naye. Karibu.
Welcome.
Karibu mama.
Please, what can I serve you with?
Nikuhudumie nini? Ama
Is Chioma in?
Chioma yupo?
I want to speak with her.
Nataka niongee naye. Chioma.
Ma, Chioma was sacked yesterday.
Chioma. Ameacha kazi jana.
What happened?
Nini kilitokea?
She came to work yesterday looking very drunk.
Alikuja kazini amechelewa, alafu akawa amelewa.
Go home.
Kwa hiyo bosi akamwambia ondoke asirudi tena.
Okay.
Okay.
Do you know where she lives?
Unajua anakoishi?
Maybe anywhere I can find her.
Au sehemu unakokumpata?
But there's a place she always hang out.
Kuna sehemu ambako huwa analala.
Can you give me the address?
Unaweza ukanipa address?
When you go out, you go straight, you take your left.
ukitoka nje, unanyoosha, Alafu unakata kushoto. Utaliona daraja kubwa pale wanaishi vibaka na wezi katika hilo pango. Ndiko naye anaishi. Basi ikabidi aende kwa sababu ana shida naye. Mercy akafika mpaka kwenye ile daraja. Ni daraja lakini kuna sehemu watu wenye dhiki wanakaa, hasa vibaka na wavuta bangi. Alimkuta jamaa anataka kumbaka huyu binti. Hey, kumcheki ndo binti ambaye anamfuatilia. Amelewa tila lila. Ni yule mtoto wa Kinyarwanda maskini, Mtusi. Chioma. Aisee. Ni binti mzuri kweli kweli, lakini shida zinamfanya awe hivi. Iko sababu inamfanya anywe pombe nyingi, ni kulingana na matatizo yake. Kwanza ametoka katika nchi ya Rwanda.
Hatimaye alimfikisha nyumbani kwake.
I just want to die.
Mimi nataka nife tu shoga.
What am I living for?
Hivi naishi ili iweje?
Tell me.
Hebu niambie.
What am I living for?
Naishi ili iweje?
I don't have a job.
Sina kazi.
I don't have a roof over my head.
Sina nyumba ya kuweza kuishi.
And my beautiful baby Onyinye
Hata mwanangu Onyinye
no longer here to call me.
hayuko kuniita mama angalau anifariji.
She was such a beautiful, much life ahead of her.
Alikuwa ni binti mzuri.
So
Penzi mtazamaji, tukutane katika sehemu ya pili. Tuone huyu mama ni kwa nini anasema ni bora afe, hataki kuendelea kuishi. Hadithi ya kweli ama simulizi ya kweli inayomhusu mtoto wa Kinyarwanda ambaye alikimbilia Nigeria miaka mingi iliyopita mnamo mwaka 1994 mara baada ya vita katika nchi ya Rwanda. Mambo yakoje? Bana, tuko pamoja kama samaki na maji. Mimi naitwa Chris, nitafute kwa WhatsApp kwa namba hiyo 0743943675. Mimi nitakutumia application maalum ambayo utaiweka kwenye simu yako na utakuwa unaangalia movie bure kabisa bila gharama yoyote.
Oh, you gotta let go, let's go, let's go. Oh, you gotta let go,